Okay, karibuni. Kipindi cha leo tutajifunza news value. Wewe hapo kufungie mlango. Fungie kwanza mlango. Kama tunavyofahamu news value. Wewe unashangaa nini na nimekwambia ufunge mlango?
Jirani.
Ah, jirani yangu huyo.
Naona wapata hewa safi jirani.
Mhm. Mbona hai hai kwanza?
Jirani.
Ehe.
Hebu kwanza nitue. Jirani jamani, kuna watu ukiwaona jirani unaisha kubaki mdomo wazi yani mpaka aibu inakuingia.
Mhm. Hebu kwanza nishushe simu chini. Mhm.
Jirani. Jirani, nimekutana na mdada huyo.
Ah, nipe mambo shoga yangu. Mbona nipa vitu nusu nusu unanichanganya? Hebu.
Jirani, nimekutana na mdada mrembo.
Mhm.
Unajua nikabaki ni mdomo wazi.
We.
Yaani huwezi amini jirani.
We.
Nikabaki nimedua.
Ah, shit. Baby. Baby.
Hey, babe.
Ah, shit.
Vipi?
Nakuita, mbona kaa kimya? Shida ni mama?
Hamna kitu. Tena kwanza bora tu kuamka.
Sawa, kwa mimi nakupenda. Mhm.
Kuna mtu mtanapo vizuri huko.
Hata hivyo ngoja, tunakula nini kwanza? Tunakula nini?
Si angalie kwanza hii.
Tunakula nini mama? Najua una vitu vingi vya kuonyesha, lakini tunakula nini?
Chakula chochote tu.
Kitu gani?
Taka tu tutakula.
Okay, sawa, lakini kabla tujaweza kula.
Babe, ona jamani. Jamani ona hii nguo. Ona ilivyo nzuri babe.
Ndio maana kila siku nakwambia mami, kila siku nakwambia mama kwamba siku moja sikia nakwambia.
Ninunulie basi baba. Nini?
Hiyo nguo ni ya mtandaoni. Vitu vingine afu unapenda kuangalia vya mtandaoni. Ulivyo hivyo hivyo unatosha mama. Yaani wewe tayari ushakuwa wala ambalo linapatikana jangwani.
Babe.
Hakuna haja ya kuongeza mengine ambayo unayaona. Si ndio mama?
Babe, jamani hivyo unaona ilivyo nzuri nikivaa.
Oh, sikia, ngoja nikwambie, sikia basi mama.
Ngoja kwanza nikivaa utakusifiwa na mwanamke mrembo.
Nitarudi kulala mimi.
Ah, bana.
Nitarudi kulala.
Ah, basi sema ah, sawa sawa.
Unajua? Okay, sasa sikia. Tunakula nini mama?
Wewe niagize tu unachotaka kula tutakula.
Sasa nikwambie kitu. Unaona ulikuwa unaangalia mtandaoni. Hayana haja yoyote. Uzuri, hayana haja yoyote kwa sababu uzuri wako unavutia.
Hanaje?
Ulivyo hivyo hamna haja ya kuongezea. Hata ulivyosuka hivi mama wapendeza, kisura fulani kizuri, unajua. Kwanza niangalia.
Unakwepa tu.
Sio kukwepa. Angalia, sogea kidogo. Unaona? Ninakupenda hivyo ulivyo. Hakuna haja ya kuongeza mengine, si ndio mama?
Haya, sawa.
Unajua? Haya. Na nimekumbuka kitu.
Ni?
Nataka surprise moja. Tumesema tunakula, umesema utakula nini kwani? Hujataja, si ndio? Nishakumbuka. Sasa unajua mwenzako unapenda maji sana. Unajua? Kaniletee maji, alafu baada ya ukitoa maji nitakwambia surprise gani ambayo nataka nikwambie. Acha kwanza njoo nikuchunge kidogo hapo jondoka. Sawa?
Ah, ngoja nakuletea maji yako haraka.
Ah, sawa sawa.
Ah, kwa kuhusu nguo ndo basi tena.
Ngoja tu mimi nilale kwanza kidogo hapo. Sawa.
Ndo basi tena kuhusu nguo.
Eh?
Ndo basi tena.
Ah, nguo achana nazo, nishakwambia unapendeza. Tunaona ulivyo. Angalia hata nyuma kwanza. Unaona ulivyo mzuri.
Ah, sana eh.
Ah, nzuri eh.
Haya.
Ah. Vingine mtu unahangaika hangaika hapo. Chasema, yani utakiwi kuona concentrate na mambo ya mtandaoni. Huu mzuri mama yani. Mtoto ni mzuri alafu anahangaika na vitu vingine. Achana mambo ya mtandaoni bwana. Ngoja nilale zangu.
Nani tena? Eh? Ah, jamani. Nitafanyaje sasa mimi? Kwanza ni kwa muhimu. Sijui najigawaje. Ah, sijui itakuwaje lakini ngoja kwa nione nafanyaje.
Ndio kuna mademu anasumbua. Maureen. Nampigia simu anakata. Nampigia simu anakata.
Kwake za kwetu.
Yaani unampigia anatumaje?
Mbona wengine
Kwa nini unambembeleza yaani nani yako?
I say. Tumemaliza group discussion. Tumemaliza group discussion. Tumemaliza group discussion.
Tumemaliza nini?
Huyo atapambana na hali yake maana muda azingatii. Kwa hiyo tuonane next time.
Haiwezekani mtu anapiga sasa hivi.
Next time, next time. Next time.
Hatuna emergency kisha.
Wow. Sijapoteza vyote bwana. Hela ninazo na ninatamba nazo.
Nakwambia maisha mara moja moja unajitoa. Unajitoa kwa sababu tofauti na hapo vipi unatumia na yeye Mambo mengi hapa.
Hiyo mkuu.
Sasa meza kidogo imechafuka chafuka, unajua?
Situmii mkuu kwa sababu Mara moja moja mimi mwenyewe nakubali.
Wanakwambia wanakwambia kwamba kwenye maisha haya inabidi ujitoe. Kama unaona kama sasa hivi usiku usiku hivi na mtoto mwenyewe hapa shemeji yako nimetoka naye.
Ya na kitambo mmeanza kitambo.
Nini tena bwana?
Eh? Mbona unacheza simu? Mimi tuko tunakula tuna enjoy na wanangu kabisa. Mwanangu kaja kabisa kajitoa kule kwao kabisa kuja moja kwa moja kwa ajili ya kuungana na sisi. Bado unachezea simu. Shida ni unaperuzi nini mtandaoni?
Watu sio kuperuzi.
Kikubwa ambacho nakiperuzi sasa hivi ndugu yangu, kitu gani ambacho nakiperuzi huyu mtoto?
Sikia, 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 sikia nikwambie Sikia, sikia nikwambie sana.
Wewe unajua mara ngapi ambapo mimi nampenda mtoto na kitu gani ambacho nawekeza kwake?
Huo vitu vingine vinaeleweka Santo. Sikia nikwambie. Unajua saa nyingine mtoto akiwa anatumia simu hata kama tunakula si watoto wa kiume, mwache atumie. Si unajua?
Inaumiza.
Asante shemeji.
Wengine anaperuzi,
Inaumiza. Nipe kwanza simu, nipe simu, nipe simu yangu, nipe.
Asante.
Simu yenyewe nimekununua mwenyewe afu nataka nipe. Nataka nini?
Sasa mimi na makosa gani jamani?
Ni ya kwangu, si nishasema. Simu yani
Sijui naendaje.
Sikia.
hata mimi hata sijui wapo simu iko wapi.
Sikia nikwambie shemu, sikia nikwambie Santo.
Simu ikishafika kwako ni kwangu, kwa sababu mimi na yeye tuko kitu kimoja. Kwa hiyo mambo mengine hayawezekani. Alafu kingine mfano kama iwe fikiria mimi natoa chakula changu nampatia ale ili aweze kuenjoy, muonyeshe ninavyompenda kutoka moyoni, my love.
Mambo
Afu anazingua mwanangu.
Sisi watoto wa kiume, sikia nikwambie, watoto wa kiume sisi kutoa tumejaliwa mkuu.
Shemeji nisaidie kumwambia.
Ama mambo mengine nini kama simu kama hizo wakati wa kula zisiharibu mudi. Eh?
Ah, kwanza anakula nini?
Tule kwanza tufike nyumbani.
Weka tu hata kijiko chini.
Amna mambo yasiharibu mudi mkuu.
Hamna tu, ikiwezekana chakula hajarudisha. Kuja kumita hajarudisha chakula.
Hapo ndo unapozingua.
Hamna bana. Hamna kada, hamna haja ya kumsikiliza kwa sababu yuko mtandaoni anaangalia nini? Mambo yale yale unaweza kukuta anaangalia ya jana. Kwanza nikuulize, uko unaangalia nini? Niangalie mimi, usiangalie pembeni. Uko unaangalia nini kwa mtandao?
Nipo tu mtandaoni jamani.
Unaangalia nini au yale yale?
Na peruzi.
Mperuzi nini?
Sasa hiyo picha gani Santo mkuu? Yaani mimi nimekuja nini tuenjoy alafu bado
Oh, sikia, na chakula hapa nimegairisha kula, kama ikiwezekana wote tukumbuke nyumbani. Na yeye Santo, kama ukiona shemeji yako ndo bora kwenda naye nendeni.
Shem.
Muonekano wa mwanamke huu. Sasa tunaye nikimwambia kupendeza ni anakataa. Hivi jamani, hivi kweli eti mwanamke mrembo hivi hivi? Ah, siwezi kubali. Sikana pendeze wengine tu. Hapa da kumpigia mama. Nikimpigia mamangu simu, kwa ongea mengine tofauti. Lazima nipendeze na mimi. Huyu Santo anadanganya danganya tu.
Halo.
Halo mama, shikamoo.
Marahaba binti yangu, jambo?
Ah, mimi si jambo, sijui ni huko.
Namshukuru Mungu mimi mzima huku. Vipi za siku mbili tatu?
Njema mama. Mama mwanao nina shida.
Shida tena mwanangu, shida gani?
Mama nina shida na hela. Nilikuwa naomba kama 200,000 tu, maana huku chuoni tunatarajia kuwa na safari.
200,000? Mbona hela kubwa hivyo mwanangu? Kwani bado hamjapata mkopo?
Mama mkopo chuo mambo mengi mama, mkopo wa kutegemea. Mimi mama nataka ndio hiyo safari bana. Mama basi ukipata nitumie mama.
Nitaangalia mwanangu, lakini hapa kidogo mimi hata sina hela kwa sasa.
Sawa mama.
Haya mwanangu, binti yangu, na masomo mema.
Sawa, bye.
Haya.
Sasa nitapendezaje mimi? Mama.
Sasha, Sasha unaumia, Sasha, Sasha unaanguka, deni limebeba jina lako na sasa unalia, unalia.
Sasa ndio mimi sio hata kumtegemea.
Sasha, Sasha unaumia, Sasha, Sasha unaanguka, ulipenda. Sasha huamka na ndoto, kila siku anavaa watu, mikononi hana kitu, lakini moyo unataka sura ya juu. Anapenda maisha ya kuigiza, kwenye picha wote wamsifie. Anajinunulia furaha haraka, halafu usiku awe peke yake. Sasa deni linamkaba, kila mlango unamfunga, anahema kwa tabu na machozi yanamfuata.
Jirani huyo.
Wewe naye kukaa hapo makosa. Mbona si mziza kuoshea vyombo mkaa?
Kwa hiyo watu tukae wapi sasa?
Haya, sawa sawa.
Tukae juu ya kichwa chako au?
Haya.
Umetoka wapi shoga yangu? Umeshaskani kidole au?
Umetoka zangu kuemea.
Mbona mlango umefungua kwa pupa?
Unataka nifungue na masharti ya kufungua na milango tena. Sasha na nianze kupendeza. Watakoma mwaka huu yani.
Sasha huamka na ndoto, kila siku anavaa watu, mikononi hana kitu, lakini moyo unataka sura ya juu. Anapenda maisha ya kuigiza, kwenye picha wote wamsifie. Anajinunulia furaha haraka, halafu usiku awe peke yake. Sasa deni linamkaba, kila mlango unamfunga, anahema kwa tabu.
Sasha. Wewe. Kwa Sasha umependeza hivyo?
Asante shoga, nimekaje?
Mimi sikujua. Sasha umependeza.
Acha basi.
Hebu nipe 360. Nyie jamani. Kwa Sasha umepata wapi? Yaani uko too beautiful.
Acha na masuala ya hela.
Too cute. Yaani umebaruza, tunasema umecrack.
Asante.
Wewe mbona unaniogopesha?
Vipi wapendeze peke yao?
Jamani nyie.
Nimenoga.
Unajionea aibu.
Pole mama. Tena hapa. Yaani atakaofuata siri zinazokuja, mtanisahau. Yaani leo hivi tu umeshindwa hata kunigundua. Kwa hiyo mtanisahau. Alafu shoga yangu. Nimegombana na Santo.
Ndio nimeamini ule msemo wa acha upendeze.
Sasa ndo mwanzo sasa.
Nyie Sasha umependeza wewe. Sasha umependeza.
Yaani
Hebu tuondoke, yaani hata kusimama hapa mimi sitaki hapa nini.
Santo naambia habari za kupendeza anaanza kunikataza.
Santo yule. Santo yule pale.
Ah, chana naye.
Hadi Santo unamdharau leo hii. Labda.
Nimekumbukwa na nini jamani wewe? Hey, mtume wewe. Toba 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 toba. Kumbe ndo msimu wa kurudisha hela za watu sasa hivi. Mbona sina hata mia mimi Sasha? Hey, najiona navyoenda kuadhirika Mungu wangu. Ila niongeaga na mama. Mungu nirudie tena mama jamani. Nitaaibika. Toba. Woi. Mama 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 mama. Naomba Mungu apokee simu maana huyu. Kumbusha ile hela nilipe hela za watu.
Mama napokea. Halo?
Halo, binti yangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za siku?
Njema mama, mnaendeleaje?
Endelea vizuri, vipi masomo?
Salama. Mama.
Eh, mwanangu.
Mama, unakumbuka ile hela tuliongea siku ile?
Hela.
Mama, huku shule tuna safari. Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusha ile 200,000 mama, nitumie naomba.
Hela tena mwanangu. Matumizi gani hayo mwanangu mpaka anahitaji hiyo 200,000?
Mama, ni muhimu mama, naomba unitumie.
Yaani nataka kuelewa tu ni matumizi gani uliokuwa nayo wewe ambayo yanakufanya uombe hela mara kwa mara?
Mama, safari ya chuo lakini.
Tatizo mwanangu, nashangaa ni kitu gani ambacho uelewi. Unajua familia uliyotokea, mama yako ni vichenji chenji, eh? Na ndio maana nakusisitiza mara kwa mara, binti yangu, ukipata mkopo tumia vizuri. Eh? Lakini nashangaa binti yangu, mbona siku hizi unapenda fedha kiasi hicho? Eh? Lakini haukuwa hivyo binti yangu.
Kwa mama hauna tena.
Tatizo ni nini mwanangu?
Bado hauna, hujapata?
Mimi kwa kweli hapa nilipo mwanangu sina hela.
Sawa mama.
Kile ninachokusisitiza tu mwanangu, ishi vizuri huko chuoni. Nilikwambia hata wakati unaondoka, kakae huko soma vizuri. Masuala ya kupenda fedha acha mwanangu, kama unacho unatumia, kama hauna binti yangu usijilazimishe.
Sawa mama.
Haya binti yangu, yani.
Natoa wapi mimi hizo hela za watu? Nazitolea wapi Sasha? Mungu. Mtulize kwanza. Sasha poa, Sasha tulia.
Kuonekana juu, leo umebaki na machozi tu.
Kuachia kazi. Imefikia wapi?
Kuamini siamini kama ni kweli. Maana mimi mwenyewe
Kwanza ametoa makaratasi machache.
Subiri, subiri, makaratasi machache. Kwani mlikuwa mnataka nitoe makaratasi 25 mwenyewe?
Kwani hela za kuku hamna? Hela za kuku hamna.
Okay, sawa.
Tunaongelea hela za kuku, wewe unanong'onezana na mwenzio.
Tuendelee. Okay, kazi umefikia wapi?
Kazi imefikia pisi hizo hapa nimetoa mengine mtatoa hela mtoe.
Si hapa
Na jamani, na wewe umeweka mikaratasi mingi.
Mbona kazi nusu? Mbona kazi nusu hapa?
Ndio kazi nzima.
Unie macho. Aise. Ni wadada mtoto.
Kwani mradi unataka kusemaje bwana?
Ongea mtoto mwalimu. Mtoto pini. Harufu sasa. Hama nakula.
Tunanuka.
Kwanza amesema mtoto pini basi.
Mtoto
Kuna ile perfume kasora kimoja.
Mtoto ametulia. Discussion iendelee hapo. Kazi nimesema inaanza yenyewe iko nusu hii. Hii kazi ipo nusu.
Sikiza chea. Sikiza hii kazi alivyoitoa kiuhalisia sio yenyewe hatuelewi kwa sababu kazi katoa chache.
Haieleweki. Okay.
Inabidi atupe maelezo. Inabidi atupe maelezo.
Sema elewe. Aende akaifanye yeye alete kitu.
Hapa cha msingi.
Mimi sawa.
Cha msingi.
Tatizo unaleta mtano kazi ya kwanza nani alifanya?
Cha msingi.
Tumetoa hela. Hivi unajua uchungu wa hela dada?
Wewe, tulia. Katibu tulia. Katibu. Wewe.
Wewe tumetoa hela hiyo unakumbuka ile siku Chea alisema mwenyewe kwamba hii kazi inatakiwa itolewe kila mtu atumie.
Tulieni. Tulieni.
Haya mwana kafanya.
Haya, hii kazi kwa sababu inaonekana na mapungufu. Chini hapa chini alafu tukikutana tahakikisha kazi kwa sasa hivi na katibu ahakikishe masuala ya makazi.
Ingebidi
Kwani moja anauza shilingi ngapi jamani?
500.
500 kazi grupu 21.
500 wote.
Anataka yani kazi.
Hivi che uko sawa kweli?
Ya kulipia nini?
Wote.
Ah, ya wote hapo sasa.
Tajiri.
Pigeni mifano, sio mnacheka hapa, pigeni mifano, pigeni mifano, pigeni mifano. Naombeni tuwe na wakati mwema.
Odi.
Nani tena huyo jamani? Nakuja, nakuja, nakuja. Ah! Nani tena saizi?
Vipi kwema?
Kwema, habari.
Huyu kiumbe tunamtafuta sana na tunampigia simu zake hata pokei. Kwani yupo umemuona?
Nani?
Yupo yupo.
Tunamtafuta Sasha.
Yuko wapi?
Alitoka toka asubuhi.
Kaenda wapi?
Sasa tena
Simuelewi.
Sawa sawa. Sikiliza. Yaani mtu anakaa na pesa za watu halafu hataki kurudisha.
Pesa?
Ndio pesa.
Aya, sawa.
Sawa nini?
Sikia. Sisi tunaondoka. Mwambie hivi akirudi kwamba watu wa mkopo walikuja hapa. Tunaondoka. Tukirudi mara ya pili tunakuja na serikali na tutakachokikuta halali yetu.
Mwambie tukirudi kwa mara ya pili.
Haya, mwana siku njema.
Alichukua leo kwa kesho, akirani Atalipa.
Fungua mlango. Fungua mlango. Unashughulia nini? Mtoto mbaya wewe. Nini nini? Hodi umezisikia hujazisikia?
Hodi sijasikia muda na shida gani?
Hivi unajua unajitoa akili wewe mtoto? Hodi zote zile hujasikia?
Sijasikia bana.
Sasa unadaiwa.
Mimi ndaiwa.
Ehe.
Au bana watu wana shida zao za hela wamekosa namna kutafuta hela. Mimi siwezi daiwa. Mimi nadaiwa. Jana daiwa kwa fulani.
Mficha maradhi kifo mumbua.
Sidaiwa.
Endelea.
Sidaiwa.
Endelea.
Uende.
Naenda endelea. Endelea.
Nenda.
Mbona unaogopa?
Bana mia.
Toka huko.
Karibuni tena jamani, najua weekend watu walitoka safi, ndio?
Sasa
Haya, kuna swali lingine limetolewa la social ethics kuhusiana na why ya submission na stand sexual topics. Kwa hiyo tunataka tuweze kudiscuss, kuweza kupatia maelezo mazuri.
Wenyewe.
I say we
kwenye group, angalieni kwenye group.
Kwa nini vipi?
Angalieni kwenye group. Nyie mtaona.
Nini?
Angalieni kwanza nyie mtaona.
I say nimesema hivi.
Subiri Maulid.
Kumba babake.
Mbona? Kwani tuzalilisha jamani?
Hiki nini?
I say
Nilijua.
Usawa na baba yake huyu.
Hamna bana, lakini afanani.
Huyu sasa na baba yake mzazi.
Nilijua.
Yeye kuna
Unampendaga sana. Ndio hiki kinachomfanya sije discuss mtoto mnoma huyu.
Discussion inachelewa.
Hakuna ile huyu ni yeye. Hizi ni nyusi zake.
Mwenyewe huyu
Nilijua. Ndio hiki kinachomfanya discussion. Mbona msikitikia kitu gani?
Afu unajua ameposti sana. Sio kwenye group letu tu. Mitandao yote ya kijamii ikaonekana.
Msichana
Msisambaze wewe, usisambaze, najua utasambaza.
Nasambaza vizuri.
Unasambaza kwa nini? Ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe.
Nini?
Ya chia.
Sawa ni group letu. Chia imekuuma au je kupewa?
Nataka.
Ni kesho italipa. Mkopo mmoja ukaja mwingine, kila hadi ikamishinda.
Halo? Niambie.
Hivi wewe nilipokuuliza, nilikuuliza kama unadaiwa ukaniambia udaiwi wewe.
Kuna nini kwani? Shida nini?
Kama unadaiwa shoga yangu.
Haya, niambie unataka useme.
Wako amekuja amekuja mlango na kuchukua taarifa unayo kuna. Dada mbaya wewe. Unajua unangojea laini laini, kumbe unangojea unadaiwa Sasha. Makubwa amejikuta.
Mungu wangu Mungu. Tajificha wapi mimi? Nivunje mlango. Nimpigie Santo kwanza. Labda Santo ataweza kunisaidia jamani. Santo, pokea simu. Santo, pokea simu basi. Ah. Santo, pokea simu jamani, Santo.
Sasha huamka na ndoto, kila siku anavaa watu, mikononi hana kitu, lakini moyo unataka sura ya juu. Anapenda maisha ya kuigiza, kwenye picha wote wamsifie, anajinunulia furaha haraka, halafu usiku awe peke yake. Sasa deni linamkaba, kila mlango unamfunga, anahema kwa tabu na machozi yanamfuata. Sasha, Sasha unaumia, Sasha, Sasha unaanguka, deni limebeba jina lako na sasa unalia, unalia. Sasha, Sasha unaumia, Sasha, Sasha unaanguka, ulipenda kuonekana juu, leo umebaki na machozi tu. Alichukua leo kwa kesho, akidhani kesho italipa. Mkopo mmoja ukaja mwingine, kila ahadi ikamshinda. Marafiki walikwepo mwanzo, walipenda tabasamu la bandia.